Mtwara oye! Mnazi Mmoja oye! Hamjambo ndugu zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukaribishe.
Lindi, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Lindi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Mnazi Mmoja oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nitumie nafasi hii mara nyingine tena kukukaribisha Lindi, lakini sasa eneo la Mnazi Mmoja. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona wananchi wa Mnazi Mmoja hapa hawakutafutwa, wana mapenzi makubwa na wewe, wana mapenzi makubwa ya kukuona na kukusikia. Mheshimiwa Rais, zile fedha ulizotuletea za elimu hapa, tumejenga shule mbili mpya na watoto wanaozaliwa hapa Mnazi Mmoja wana uhakika wa kupata elimu bora kupitia shule hizo ambazo Mheshimiwa Rais wewe umetoa fedha na sisi kama mkoa tumesimamia zikajengwa. Mheshimiwa Rais, hapa hawana cha kukulipa Mheshimiwa Rais, zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema, uweze kufanya makubwa zaidi kwa watu hawa ambao unawaona hivi sasa. Hapa wana kituo cha afya Mheshimiwa Rais, tayari kituo hicho kinafanya kazi. Wanachotaka sasa, na najua serikali yako imeshaanza kufanya, ni ujenzi wa wodi mbili, na hiyo kazi najua waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Mheshimiwa Rais, kazi iendelee. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sasa wananchi wa Mnazi Mmoja wako tayari kukusikiliza. Unaona na bendera za vyama vingine. Kwa mara ya kwanza leo hapa Lindi, Chadema wanakuunga mkono, bendera yao iko hapo na wana bango lao, wamesema wanakuunga mkono. ACT Wazalendo na bendera yao wanasema wanakubali kazi zako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe sasa uongee na wananchi hawa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru mkuu wa mkoa, nakushukuru. Mbunge wa eneo ni nani? Mbunge wa eneo, hebu tukusikie kidogo. Tukusikie kidogo, chap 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 chap. Tukusikie yaliyofanywa, changamoto.
Wana Mnazi Mmoja oye! Kipenzi chetu Mama Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukushukuru sana leo kwa kuja kwetu Mingoyo na Mnazi Mmoja, lakini kuja Lindi. Wananchi wa Lindi tulikuwa na hamu kubwa sana mama yetu. Mama yetu kipenzi, katika mambo makubwa uliyotufanyia katika kata hii tuna faraja kubwa sana. Kama mkuu wa mkoa alivyosema, tuna kituo cha afya tena kikubwa kinahudumia hata jimbo jirani, na wanawake wameanza kufanya upasuaji na hatujapata kesi yoyote ya mtu kufa kwa ajili ya upasuaji. Lakini Mheshimiwa Rais, kutoka hapa barabara kuu kwenda kwenye kituo cha afya kilomita 1.5, fedha ambazo umetupatia za kutekeleza miradi ya jimbo milioni 500 tunaelekeza kwa ajili ya kuweka lami kutoka barabara kuu kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Kwa mapenzi yako makubwa, mapenzi mema ya upendo wako kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Katika sekta ya afya umeboresha kwa kiasi kikubwa sana. Tumepata karibia bilioni 2 katika jimbo hili la Lindi mjini. Nani kama mama? Nani kama mama? Lakini Mheshimiwa Rais, hukuachia hapo, umetuboreshea sekta ya elimu, nayo tumepata 1 bilioni milioni 950. CCM oye! CCM oye! Mama yetu kipenzi oye! Lakini kati ya fedha hizo milioni 470 zimeenda kuanzisha shule mpya ya sekondari kata ya Mingoyo. Tunakushukuru sana mama yetu kwa upendo mkubwa. Lakini si hivyo tu mama yetu, umetupatia fedha nyingi kwenda kwenye miradi ya maji, na katika miradi ya maji tuna fedha nyingi karibia bilioni 9 kwa miaka mitatu zinaendelea kutekeleza miradi ya maji katika jimbo la Lindi mjini. Tunachokuomba mama, katika sekta ya maji tunayo changamoto, wananchi wanashindwa kuvuta maji majumbani kwa sababu bomba kubwa limepita umbali mrefu. Tumemuomba sana Mheshimiwa Waziri kutuongezea mtandao wa maji kwenye mitaa yetu ili wananchi wapate urahisi wa kuvuta maji majumbani kwao, watumie kadiri wanavyotaka, lakini waweze kuchangia pato la taifa. Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais, si hivyo tu, umetupatia fedha kwenye miradi ya TARURA kwa kipindi cha miaka miwili zaidi ya bilioni 7.2 na inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara. Katika kata hii ya Mnazi Mmoja tuna mpango wa kuweka lami mtaa huu wa pili wa sokoni kutoka barabara kuu kwenda mahakamani, lakini kwenda soko kuu na kuelekea kwenda kwenye kituo cha afya. Hayo kwetu ni maendeleo makubwa sana mama yangu. Tunakushukuru sana. Majimbo yote umetoa fedha milioni 500 kwa ajili ya kilomita 1 kuweka lami, na sisi haukututenga. Tunakushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa, na tunaendelea kukuombea kila laheri. Mungu aendelee kukupa afya njema. Lakini Mheshimiwa Rais, katika kata hii ya Mnazi Mmoja, mchoro huu wa ramani ulikuwa wa miaka mingi iliyopita, wakati kata hii iko moja, lakini leo tuna kata mbili, tuna kata ya Mingoyo, kata ya Mnazi Mmoja. Lakini ukiangalia mizani, kituo cha mizani kiko hapa katikati ya mji, kunakuwa na msongamano wa magari mengi, magari karibia 200 yanakwenda huku, 200 yanatoka huku. Kwa hiyo hapa panakuwa na vurugu kubwa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba kubadilisha mchoro huu na kuweka roundabout kubwa iendane na hadhi ya manispaa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana kwa hilo, ili utusimamie kuhakikisha kwamba sura ya eneo hili la Mnazi Mmoja linabadilika, lakini wananchi wanaendelea kufanya kazi zao wakiwa na utulivu wa amani. Wana Mingoyo oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, wakati unakuja kuomba kura ulisimama katika eneo hili, barabara hii, na uliongea na wananchi wa kata hii ya Mingoyo. Lakini tulikuomba kwa sababu tuna kituo hiki cha afya tupate ambulance, na wewe ulituahidi kutupatia ambulance, kwa sababu kutoka hapa kwenda Lindi mjini ni hatua. Kunapotokea dharura yoyote ya mtu kukimbizwa kwenye hospitali kubwa, basi iwe rahisi wakiwa na ambulance katika eneo hili la Mingoyo. Wana Mingoyo oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Lakini Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuridhia kutekeleza mradi wa LNG pale Lindi, uwanja wa Ilulu umezungumza na wananchi, na sisi tuna imani kwamba mradi huu sasa unakwenda ukingoni tayari kwa ajili ya utekelezaji. Tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri. Mungu akuongoze, akuweke hai na afya njema, ili mradi huu tushuhudie kwa macho wananchi wa Lindi na tuweze kufaidika na fursa ambazo zitatokana na mradi wa LNG. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru. Naona muda ni mdogo, lakini nina hakika utakuja Lindi. Katika maeneo mengine tutapata fursa ya kuzungumza nawe, lakini bado mipango mingi tunajua kwamba serikali iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunakushukuru sana mama yetu, asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, kuna jambo lako hapo la mizani. Hapo hapo unganisha na kivuko cha MV Kitunda, wanasema kibovu, matengenezo mara kwa mara kinachelewesha huduma. Tuambie kabisa. Nafurahi leo maji sio tatizo hapa, kwamba kuna mradi tayari, maji dalili zinaonekana, si ndio? Haya, nilipokuja kampeni kilio kikubwa kilikuwa nini? Maji, eh? Haya,
Lindi oye! Lindi oye! Mheshimiwa Rais, mimi ndio simama mbele yenu hapa ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kunipa heshima hii na mimi kutoa ufafanuzi mdogo kwenye haya masuala mawili. Mheshimiwa Rais, kwanza suala la mezani. Ni ukweli usiopingika kwamba hapa kwa siku, kila siku kuna magari au matraki 680 yanayotoka Ruvuma kwenda bandari ya Mtwara kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi. Kwa hivyo kumekuwa na usongamano mkubwa wa magari. Serikali yetu imeamua kujenga mezani mpya kilomita 2.4 kutoka hapa kwenye barabara hii hapa ili kupunguza changamoto hiyo. Magari yote yanayotoka Ruvuma sasa yatapimwa pale na akitoka pale anakwenda bandarini moja kwa moja. Tunaamini Mheshimiwa Rais, utaratibu huu utapunguza kwa kiasi kikubwa sana msongamano wa magari kwenye eneo hili. Na tayari tumeshaanza kazi hiyo ya ujenzi na tumeagiza mezani hiyo na tutatumia takriban shilingi milioni 563, na tunategemea kazi hii Mheshimiwa Rais itamalizika mwisho wa mwezi huu wa Disemba, Mwenyezi Mungu akitujalia. Jambo la pili Mheshimiwa Rais, kuhusu kivuko cha Kitunda. Ni kweli kivuko cha Kitunda kimekuwa kikiharibika mara kwa mara, na sababu kubwa kwamba wakati wake wa matengenezo umefika, na sisi tumepanga takriban shilingi milioni 846 na tayari tumeshapata mkandarasi na tumeshamlipa advance payment ya milioni 356 kwa ajili ya ujenzi huo. Tunategemea mwezi huu tutaleta kivuko chengine cha mbadala pale, halafu kivuko cha Kitunda tutaweza kukipeleka kufanyiwa ukarabati huo mara moja. Mheshimiwa Rais, la mwisho tu niseme kwamba kuna mradi mkubwa wa barabara unaotoka Mtwara unapitia hapa mpaka Masasi, ambao huo tutaanza kuujenga mwakani kwa kutumia mali harama kutoka Benki ya Dunia, na kazi hiyo inaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Asante sana.
nakushukuru waziri. Na lile tatizo la barabara, taa za barabarani, utakapojenga barabara hiyo na taa zitakuwepo. Waziri wa TAMISEMI.
Mama Samia oye! Ng'ara Samia ng'ara! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninakushukuru kwa kunipa nafasi kuweza kujibu hoja kadhaa za Mheshimiwa dada yangu Hamida Abdallah. Ya kwanza kuhusiana na kurekebisha mchoro wa ramani ya kata ya Mnazi Mmoja ambayo ilitokana na kata ya Mnazi Mmoja pamoja na kata ya Mingoyo. Niseme kwamba nalichukua, tutaenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba changamoto hiyo inaondoka. Mheshimiwa Rais, hoja ya pili, kituo cha afya cha Mnazi Mmoja. Ukiangalia katika Lindi Manispaa tumeweza kujenga kituo cha afya Mvuleni, tumejenga kituo cha afya Ngapa, lakini vile vile ameeleza changamoto mbalimbali. Nipende kuhakikishia kwamba tutaleta jengo la mionzi, lakini pia tutajenga wodi zingine mbili, tutaleta gari la wagonjwa pamoja na huduma nyingine mbalimbali na watumishi katika hospitali hiyo. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, tutaliangalia na hilo litakuja mara moja. Lakini la mwisho kwa upande wa barabara, Mheshimiwa Rais, ni lazima tukupe sifa zako. Ulipoingia madarakani katika mkoa huu wa Lindi, Fedha ya barabara iliyokuwa inakuja ni bilioni 7.1 tu kupitia TARURA, lakini kwa muda mfupi sana umeweza kuipandisha mpaka imefika shilingi bilioni 27.1. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa kwenye hilo niongezee, tunao mradi wa kupendezesha miji, majiji na manispaa zaidi ya 45, na kwa hapa Lindi manispaa ni mojawapo ya wanufaika wa mradi huo. Kupitia mradi huo, Mheshimiwa Rais wa TACTIC, kwa Lindi tutajenga stendi ya mabasi ya takriban shilingi bilioni 4. Tutajenga soko la kati kwa shilingi takriban bilioni 4.6. Lakini kupendezesha mji tutawaletea kilomita 5 za lami zenye thamani ya shilingi bilioni 5.8. Na huyo ndiyo Rais Dr. Samia. Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache nakushukuru.
Lindi oye! Haya, si mmeridhika jamani? Bado tulale hapa hapa. Jambo gani hatujasema? Sauti yangu? Haya, sauti yangu inakuja sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa Lindi, chama na serikali, tunashukuru sana. Tumeingia Lindi asubuhi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Na kwa wale mlokuwa uwanjani mmesikia, jilinde wewe, mlinde na mwingine. Maambukizi yanakwenda kwa watoto wa miaka 15 mpaka 24 kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tulindeni watoto wetu. Lakini la pili, nawashukuru sana kwa kukaa hapa kuniaga nikitoka Lindi. Nataka niwahakikishie jambo moja, kwamba nitakuja Lindi kwa ziara. Leo nimekuja kwa kazi maalum, nitakuja kwa ziara. Lakini niwaambie changamoto ambazo mmezizungumza hapa zote zote tunakwenda kuzifanyia kazi. Najua kuna suala la bei ya chumvi na uuzaji soko la chumvi, lakini katika sisi hapa kuna naibu waziri wa madini na nimemtaka akashirikiane na wenziwe wahakikishe chumvi inayolimwa Lindi inapata soko, inanunuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tumekuja kwa haraka, tuna safari ndefu, tunaomba mturuhusu, lakini tupate dua kabla kuondoka, tupate dua, tupate sala ili tuende vizuri. Kwa wale waliotayarishwa kwa sala na dua, karibuni, mtuombee tuende vizuri.